Ambayo ni sawa sana. Jina la Bwana litukuzwe na tutabarikiwa. Unapogawana mahubiri, fungua kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7. Mwingine anaweza kufungua John chapter number 4 and verse number 38. Mwingine anaweza kufungua Korintho wa kwanza 9 mstari wa 11. Mwingine anaweza kufungua Zaburi 126 verse number 5. Mwingine anaweza kufungua Hosea 10 mstari wa 12. Tunaanzia na Galatia 6 mstari wake ni wa 7. Kama uko hapo sema nimefika na utabarikiwa. Tutaenda tu pesi, tutaenda unyo unyo, tutaenda aste aste, na najua ya kwamba tutafika, naye Bwana ataweza kutuinua na ataweza kututenda mambo yaliyo mema na mambo yaliyo ya ajabu. Wale mnatupata kupitia mitandao ya YouTube, karibuni sana, tubarikiwe pamoja. Pillars of Heart Worldwide Church, welcome. Tumeokoka, tunampenda Kristo, twende mbele katika Injili na tutabarikiwa. Are you there? Wagalatia 6 mstari wa 7. Hebu nione ni wangapi wamefika. Kama ukifika hapo andika tu nione. Maggie Dubletain, asante sana. Mamake John, asante sana. Mungu akubariki. Najua injili zangu watu wengi husema ni injili za makombora. Jina la Bwana litukuzwe. Na ukiona mtu ambaye amefuatilia kanisa la Pillars of Heart kwa mwaka moja, kwa mwaka miwili, kwa miezi mitatu, kwa miezi misita, kwa uhakika wewe taji na kungoja. Amen. Taji inafanya nini? Inakungoja. Mimi najua injili zangu zile Mungu ananipa sio za kutia moyo, sio injili maridadi hata kidogo. Jina la Bwana litukuzwe. Ni injili ambazo ni kero kubwa, na watu wengi wanaziita malimau. Amen. Wanasema twende tukale malimau. Ndio, kuja tukule malimau. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu tusome maandiko, inasema hivi, mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Jambo la kwanza, hakuna awezaye kumdhihaki Bwana kwa matendo unayofanya, kwa maisha unayoishi, kwa vile ambavyo unawaza kwa mawazo na akili zako. Mrs. Bishop, jina la Bwana litukuzwe. Maisha tunayoishi, unajua katika siku tunazoishi, kinachotaka nizungumzie sana kuhusu kile tunachopanda ndicho tutakachokivuna, ni kwa sababu ya kitu kimoja, because of only one thing. Kanisani mambo tumebadilika, Wakristo mambo tumebadili. Amen. Mungu alipokuumba akakupa kipawa na karama, hiyo ni mbegu aliyoitia ndani yako. Na tusikilizane na tuandamane. Kama wewe uko hapa umepewa kipawa cha praise and worshiping, unaongoza sifa kanisani, unaongoza praise kanisani, wakati wowote unaposimama kwenye madhabahu, kama kuna kitu Mungu ana haja naye ni moyo wako na sauti yako, sifa zitokazo ndani ya moyo. Katika zile nyimbo zote nimecheza hapa, na uende utazame kwenye YouTube yako, uende uziangalie na ufuate kimakini mpaka ule wimbo tumemalizia naye Watumaini Kwaya, ni mkono wa Bwana umenibeba. Hebu angalie wale wanaosifu, wale wanaoabudu, wale wanaomuinua Bwana, jinsi wanavyofanya na mavazi ambayo wameivalia ni mavazi ambayo ina mvuto katika Kristo. Kwenda katika kanisa tunazohubiri, unapata kidada kinachoongoza nyimbo, lidugu linaloongoza sifa. Hatuongozi ndiposa tumwabudu Bwana. Tunafanya kitu inaitwa udhihirisho wa kujulikana na wanadamu, na ndiposa unapata wanadada wamevaa sketi fupi kweli kweli, alafu anainua mkono moja, anainua mguu moja, anashika microphone. Jina la Bwana litukuzwe. Anainua sketi ni fupi, anaambia watu wa Mungu, kanisa tuzunguke. Jina la Bwana litukuzwe, tuzunguke. Kile ambacho unapanda katika madhabahu, hicho ndicho utakachovuna. Unauliza Roho alienda wapi? Kwa nini Roho Mtakatifu azami? Kwa nini Roho Mtakatifu atembei? Ni kwa sababu kile unachopanda kwenye madhabahu kikiwa unajisi, endelea na kupanda. Kile unachoweka ndani ya mchanga, Tulia, kwa wakati wa kuvuna utavuna. Atukuzwe Bwana na ainuliwe mtakatifu wa Israeli. Haleluya. Can somebody say amen? Hebu fikiria katika mawazo yako na akili yako, mtu ambaye amevaa nguo limembana, amevaa kisketi sampuli ya handkerchief, anainua mkono moja, anainua mguu, anaanza kuzunguka, unaonyesha watu masuruali ndani ya kanisa. Nani alikuambia tulikuja kanisani sababu ya masuruali? Kila mtu ana masuruali yake. Utavuna utakachokipanda. Najua leo mtarusha mawe kweli kweli. Najua ibada ya leo hautahudhuria. Najua ni dakika 5 unachomoka, kwa sababu kile kiko ni ukweli. Kero kubwa ambayo wapendwa tumekataa ukweli, tunaendelea kutenda kulingana na tamaa na mwili huu. Jambo la kwanza nimekwambia, Mungu hadhihakiwi. Anakupa kipawa, unadhihaki na kipawa hicho ndicho unachodhihaki nayo Mungu. Wacha nikwambie, siku zako zimehesabika. Badilika na urudi katika njia za utakatifu, maana Mungu wa Israeli ana haja na moyo na sauti yako. Mapambo ni kwako binafsi. Mahali ilifika, unajua wachungaji sana sana hawataki kuongelelea madhabahu. Najua hivyo, wachungaji hawataki kuongelelea mavazi. Mimi nitaongelelea mavazi hadi dakika ya mwisho, maana ni lazima tuwe na discipline katika nyumba ya Bwana. Lazima tuwe na adabu katika nyumba ya Mungu. Lazima tuheshimu madhabahu. Hebu nenda kwa Waislamu, watoto wao wanaanzwa mavazi, kufundishwa mavazi, zinaitwa stara. Yale manguo marefu wanayovaa yanaitwa staha. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndipo unapata wanapiga magoti wakimwabudu Mungu wao. Jina la Bwana litukuzwe. Mavazi ya wanaume yamewabana mpaka miguu, kanzu zao zimewabana. Vijana wao siku ya kuabudu wamevalishwa kanzu za kuwabana, wamama wamevaa kanzu za kuwabana, maana wanaheshima na Mungu wao, wanaheshimu na madhabahu yao. Wakristo, ni kipi tulichokunywa kikatuletea shida? Hallelujah. Hey, mtu aseme amen. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo tutarudisha sanity in the altar, wakati tutaurudisha utakatifu katika madhabahu, hapo ndipo maisha itabadilika. Watu wataanza kuvuna laana. Masiku tunazoishi, watu wengi wanavuna laana, maana walipanda mzaha katika madhabahu. Maandiko inasema, ninapoendelea, nimekuambia tunasoma vitabu vikadhaa leo. Maandiko ikasema hivi, sikiliza, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa chochote upandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Wewe unayepanda katika mwili, uliondola, Roho Mtakatifu alishaondoka ndani yako. Unapanda vitu vilivyo za mwili, unapanda dhabihu la mwili, hicho cha mwili ndicho utakachovuna. Jina la Bwana likainuliwa. Usijidanganye kwa moyo wako ya kwamba unamwabudu Bwana ili hali wewe ulipanda katika mwili, unangoja faida ya mwili na ukavuna yaliyo ya roho. Mwili utavuna yaliyo ya mwili. Hey, mtu mmoja aseme amina. Mpaka wasichana wetu wale mko kule Gulf, mkifika kule mnafundishwa jinsi ya kuvaa stara. Nimeshaona picha za wengi. Nimeshaona picha ya Mama John, nimeshaona picha ya Ramaana, nimeshaona picha ya Joy Karemi. Hauwezi ukatembea barabarani katika nchi ya Saudi Arabia, wewe ni mwanadada ukiwa umevalia kiskati kifupi. Huwezi ukatembea ukiwa umevalia trouser ya kukubana. Ni lazima ndani yako uvalie mavazi yaliyo na heshima unapotembea barabarani. Heshima sio utumwa, ukuwe na heshima kwa unaopita barabarani. Siku tunazoishi nchini Kenya, sijui kama mliona picha fulani ilikuwa inazunguka, dada amevaa nguo limembana, alafu mkato umetoka kule kwa mguu umepita hapa hapa kwa waist na hana suruali. Sijui kama mliona hiyo picha, niliona vizuri.
Amepiga mkato kutoka mimi, hata hiyo nguo sijui ni aina gani, yani kama kupasuliwa, imepasuliwa kipande hii, imefika mpaka hapa juu ya waist na hana suruali. True or false? Sijui kama mliona mahali tumebakisha. Jina la Bwana litukuzwe. Mpendwa, ni wewe uzingatie wokovu na moyo wako. Na nikawaambia asubuhi na mapema leo tulipokuwa katika maombi, wale waliofanikiwa kuhudhuriwa, ya kwamba nyinyi ambao mko na watoto wanaoenda shule, make sure mtoto wako ana ile Biblia inaitwa Gideons katika bagi lake, katika mfuko wake. Uanze kupanda kilicho chema, uanze kupanda kilicho chema. Jina la Bwana litukuzwe, ainuliwe Mwokozi, ainuliwe Mungu wa Israeli. Tuanze kupanda kilicho chema, ile mbegu ya utakatifu, ile mbegu tutakayotia katika watoto wetu. Ninakuambia kanisa la Bwana, hilo mbegu litakuwa na kukomaa na litakuwa kitu ambacho utakifurahia, maana ukipanda katika mwili utavuna katika mwili. Mungu hadhihakiwi na Mungu wetu hadanganyi. Can somebody say amen? Nilikwambia mpaka wanaume wengine wananyolewa mastaili zingine, si ya kwamba wanataka kunyolewa wakae decent, wanataka kunyolewa waende kanisani watishe vidada, watishe vidada, maana kile kimejaa kanisani ni kwendia guoya. Hiyo ndio imejaa kanisani, ni kwenda ukenderia yake guoya. Jina Bwana litukuzwe. Unaona vile jamaa limeunga, unaona vile dada huyo alikuwa leo. Sijui kama mliona dada mwingine, sijui ni pastor, sijui ni nani, amesimama mbele ya kanisa, ako na microphone, amevaa nguo imembana karibu nyuma ipasuke. Nguo ni mrefu kabisa, lakini nakwambia imemkaza, imechomoa mpaka washirika wana watoto wako hapo mbele wanakondoa macho. Hebu nikiona hiyo picha nitawawekea kwa ile group yetu, mtaona. Sijui kama mliona. Where are we heading to? Mpaka watoto wale wamesimama nyuma yake wanaona ni kama amefungwa gruneti, ni anytime anaweza lipuka. I don't know if mliona hiyo kitu. Ni nini hii tunapanda kwenye madhabahu? Ni nini hii tunapanda kwenye mioyo? Ni nini hii tunapanda kwenye mawazo? Yeyote apandaye kwenye mwili atavuna kwenye mwili. Hebu saidia jirani yako, mwambie dada yangu, ndugu yangu, utavuna ulichokipanda. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana liheshimiwe milele na hata milele. Unajua, nimepatiwa interview kadhaa na television za hapa nchini Kenya, na ninapoamkia kuelekea zinakansoliwa. Ninapofuatilia ninaambiwa hiyo injili ambayo huyo mtu anahubiri hawezi leta hapa, hatutakubali alete hapa. Anataka kukuja kufukusha washirika kwenye kanisa, na mukae na TV zenu na mukae nazo. Jina la Bwana litukuzwe. Sililii maisha ya Kenya hii, sililii maisha ya dunia hii, sililii washirika nitakaokuwa nao, sililii kufuatwa na watu 500, sililii kufuatwa na watu 400, sililii kufuatwa na watu 200. Ninaliliwa kufuatwa na mioyo ile ambayo itasikia neno la Bwana na kubadilika. Wale watakaopanda katika roho na siku ya kuvuna watavuna katika roho. Jina la Bwana likainuliwa. Praise the name of the Lord. Can somebody say amen? Maana dunia tunayoishi tunataka tuambiwe tupande katika mwili na tutavuna katika roho. Hiyo haitawahi wezekana. It will never happen. Mimi hata ni kanisa chache sana naweza kuinvitiwa nihubiri. Very, very limited churches here in Kenya outside this nation. Ni makanisa madogo tu nitaalikwa nihubiri injili hii, maana anayeniita anaogopa washirika wote watatembea. Sunday hiyo ingine hawatakuja, watakuja wakisikia huyo Osama bin Laden ameenda. Tasema huyo sio pastor, huyo ni Osama bin Laden. Injili ya mbembelezo ndio itakachofanya watu wengi wanapanda katika mwili Ili hali siku ya kuvuna watapuna kwenye moto. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko ikasema namna hii, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Ni nani aliye hapa anataka kupanda katika roho na atavuna katika uzima wa milele? Ngai ndeithia hande roho-inĩ ngagetha roho-inĩ. Wewe endelea kupanda kile unataka. Maandiko imesema kile utakachovuna ni uharibifu, na watu wengi watavuna uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu katika mawazo na akili wamelikataa njia ya kweli, ile itakayovuna, ile itakayopanda na kungoja wavune katika uzima. Maandiko inasema utakaokuwa wa milele. Jina la Bwana likainuliwa. Can somebody say amen? Asante sana Mrs. Bishop. Nasema huku hatung'oki. Ndio. Wacha tubaki watano. Praise the name of the Lord. Wacha tubaki watatu. Adana Alfasil. Wacha tubaki namba iliyo ya Mungu. Lakini tunajua vizuri mamake John, tutapanda katika roho na tutavuna uzima wa milele. Iko haja gani tupande katika mwili, tudanganyane? Jina la Bwana litukuzwe. Tupake injili mafuta ambayo haina msaada itakayotupa, ili hali neno linasema vizuri, apandaye katika mwili wake atavuna au uharibifu. Haleluya. Jina la Bwana likatukuzwa. Maandiko inasema, hebu twende kitabu cha twende mahali nilikuwa nimesema, turudi katika kitabu cha John chapter number 4 and verse number 36. Enda hapo John. Enda John, kimbia hapo. Yohana. Kimbia hapo Yohana. Yes. Go running in the book of John. Hallelujah. Si mtu mmoja aseme saidia baba. Mtu mmoja aseme saidia baba. Mwambie leo ni kunoma. Najua leo ni kero sana kwa wengi. Amen. Ni kero sana kwa wengi. Najua injili hii si tamu hata kidogo, ni malimau, ni makombora mazito sana. Yanauguza moyo na mawazo na akili, lakini vizuri tu nikutayarishe na nikwambie hivyo ndivyo itakavyokuwa mbinguni. Wewe endelea kupanda mahali unapanda, mavuno utayapokea mwenyewe. Yohana 4 mstari wa 38. Umefika hapo 38. Yohana 4 umefika 38. Maandiko inasema hivi, sikiliza nisome. Nitasoma. Mimi naliwatuma muyavune yale msio yataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Sikiliza, praise the name of the Lord. Kuna watu ambao injili hii ndiposa tukaipata. Maaskofu waliotutangulia kina Bishop Bike walitangulia kupanda utakatifu. Baba zetu wa imani, baba zetu wa kiroho, akina Yohana, akina Paulo, akina Musa, akina Ibrahimu walipita katika njia ya kupanda utakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Walipanda njia iliyo ya ukweli, bali kizazi ambacho kimeinuka tunavuna na kung'oa kilichopandwa, ili hali katika mashimo palipopandwa kizuri tunapanda magugu. Atukuzwe Bwana. Baba zetu wa imani walipigania injili hii, waliteswa, walipita kwenye majanga, walipita kifo, walipitwa kutiwa gereza, ndiposa wapande utakatifu, waupande katika roho, na ndiposa atakaye kuja baadaye tufuate nyayo. Jina la Bwana litukuzwe. Tufuate nyayo zile ambazo walizipita, ili hali upande wa pili tumegeuka, kile kilichopandwa na roho tunaking'oa na kuweka katika mwili. Ni kama vile tunavyoishi katika masiku haya.
Kahawa inaong'olewa, watu wanajenga manyumba. Hivyo ndivyo utakatifu unaong'olewa, watu wanafunika utakatifu na dhambi. Watu wote wameegemea katika udanganyifu. Endelea kudanganyika, endelea kupanda, panua shamba lako, endelea kupanda ukitakacho, lakini kile nitakacho kuelezea na kile nitakacho kuambia, unapopanda mahindi hakuna siku utavuna maharagwe. Hauwezi ukaishi katika dhambi, lakini unangojea taji ya mbinguni. Hiyo ni kujidanganya. Badilisha mwenendo, badilisha mwenendo, badilisha mwenendo. Hebu geukia jirani yako mwambie badilisha mwenendo. Jenny Kanuthu. Doreen Williams, geukia rafiki yako tafadhali. Mwambie abadilishe. Twende Wakorintho wa kwanza 9:11. Enda Wakorintho wa kwanza. Enda Wakorintho wa kwanza. The book of First Corinthians. Kimbia pale. Nilikwambia tutasoma vitabu kadhaa, maana ni lazima neno la Bwana tulisikie. Lazima neno la Bwana likatubadilisha. Wakorintho wa kwanza. Naelekea kufika hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Uko hapo in the book of First Corinthians. Wakorintho wa kwanza 9:11. Korintho wa kwanza 9:11. Are you there? 9:11. Maandiko inasema hivi, kama umefika unaniandikia hapo umefika. Maana maneno haya nataka uyaweke ndani ya moyo wako. Wakorintho wa kwanza 9:11. Korintho wa kwanza 9:11. Ndipo niko hapo. Biblia inasema, maandiko inasema hivi. 11 iko wapi? Kuja hapa iko. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Tuliwapandia katika nini? Katika roho. Siku hizi na tukubaliane, tumejawa na watu wenye kujifanya, pretenders, and they are more worse than murderers. Tunaishi katika watu ambao wameishi maisha ya kujifanya, pretending. Wanajifanya sana, wanapanda katika roho, na kumbe roho yule ambaye wanasema wamepanda ndani yake ni kwa sababu ya umati na kondoo wanaowafuata. And that's why nikakwambia each and every time unapoenda kuingiza mguu wako katika dhabihu lolote lile, katika kanisa lolote lile, ni vizuri uwe na siku zako 7 za kumulilia Mungu na kumuuliza, je, mahali hapa ninapoingia ni rohoni ama ni mwilini? Are you getting? Kila kitu kimetuletea shida, kwa sababu wewe ukipata tu mlango wa kanisa umefunguliwa unafikiri ya kwamba zote zinamwabudu Mungu, zingine ni vioski. Na ni vizuri, ni mara ngapi wewe kabla ya kuingia madhabahu ulimwambia Mungu, ulipiga magoti na kumwambia Bwana, ninaomba uniongoze katika njia za ukweli. Ninaomba Mungu wa majeshi uniambie mahali hapa ninapoingia, je, ni katika roho ama ninaingia mwilini? Maana watu wengi tunaishi maisha ya udanganyifu. Jina la Bwana litukuzwe. Unaishi maisha ya watu wenye kujifanya. Tuko na watu wengi wale ambao wako na ile spirit ilikuwa na Judas. Maana ikifika ni kuomba, Yudasi alikuwa anaomba na kulia. Ikifika ni kuabudu, anaabudu na kulia, na kumbe amepanda usaliti ndani yake, na yeye kile alichokivuna ni usaliti. Mamake John, wachungaji wengi kama mimi, wale wanaohubiri siku ya leo hawahubiri kwa faida ya Mungu, hawahubiri kwa faida ya kondoo wanazozifuata, ila tu wanahubiri na ndiposa wakale kile ambacho, jina la Bwana litukuzwe, wameaminiwa na Mungu wakakilisha.
Kuna mtu nilisikia akisema ya kwamba kondoo wanakula nyasi na yeye mlinzi anakula kondoo, na Biblia imesema vizuri sana, jina la Bwana litukuzwe, atakaye mkosesha mmoja katika hawa wana kondoo, jina la Bwana litukuzwe, naye atapata hukumu zidadi ya zaidi ya mahukumu ambayo yatakuwa yamewekwa. Jina la Bwana liinuliwe. Ni vigumu namna gani kwako kuchukua dakika zako kupiga magoti mbele za Bwana, kumlilia Bwana, kumtukuza Bwana na kumwambia niongoze katika njia za ukweli. Watu wengi tumejifanya kwamba tumepanda katika roho, lakini ukweli ni kwamba ni kudhihaki, tunaudhihaki roho, ni kunajisi tunajisi madhabahu, ni kunajisi tunajisi dhabihu, ni kunajisi tunajisi neno la Bwana, ni kujidanganya katika undani wa mioyo, ila roho zetu zimbali sana na kile ambacho tunakitamka. Nilikwambia zamani za kale, mwizi angekimbishwa aingie kanisani, askari hawangemuuliza. Lakini leo hii mwizi akikimbia aingie kanisani, ina uwezekano hiyo kanisa inyeshewe marisasi, kwa sababu the sanity ile ambayo ilikuwa na madhabahu, ile ilikuwa na kanisa, utakatifu, usafi uliokuwa kanisani uliondoka. Kanisa limekuwa chafu kuliko bunge. Zile uchafu zinaongewa kwenye bunge, zile uchafu ndio zinasimamishwa kwenye kanisa, ndio zinasimamishwa kwenye madhabahu. Yaani watu wanaweza kusimama kwa kanisa, wanasiasa wamepewa madhabahu kwa kitita watakachoacha, wanene matusi, watukanane, warushiane maneno, na watu wa media wachukue hizo maneno, maana ni wakati wa kanisa kudhihakiwa, ziletwe kwenye maruninga. Enda katika kanisa za South Africa, enda katika kanisa za Nigeria. Kama we ni mwanasiasa, ni uende kwa kanisa uketi, jina la Bwana litukuzwe, injili ihubiriwe, maana kanisa siyo bunge. Lakini Kenya hii kanisa saa hii ndio watu wanagundua, ndio nasikia wanaungana, wanasimama, wanasema he, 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 sasa mahali tumefika, kanisa hatutakuwa tunakubalisha watu wanasiasa wa kupiga kelele. Hiyo ni kitu nilikataa from the very first day nilipoanza kuhubiri, because I know God who I serve. Ninamjua, namfahamu, najua Mungu vizuri. Hebu uliza jirani yako ni nini umepanda ndani ya moyo wako. Muulize na usimwogope. Peskari Mudhanga, hebu uliza ndugu yako, dada yako, ni nini umepanda ndani ya moyo wako. Muulize. Muulize bila kuogopa. Hakuna mahali anakupeleka. Muulize vizuri, muulize ni nini umepanda wewe. Ninaomba mkang'oa zile vitu zote mumepanda katika hali ya kujificha na kujidanganya. Ni heri injili hii ingesikiwa na yule yeyote ambaye anamuogopa Bwana, yule ambaye anamuogopa Mungu. Ni heri ungesikia injili hii, maana itakubadilisha. Hello? Can somebody say amen? Mpaka mahali tumefika, ni wangapi wamesaidika? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Na kama haujasaidika usidanganye. Pengine utasaidika saa 2. Pengine hii haikuwa injili yako. Praise the name of the Lord. Pengine hii haikuwa injili yako. Pengine hii ilikuwa ni injili ya yule ambaye Mungu alipanda kumbadilisha leo. Ndiposa apande kilicho kizuri, hicho ndicho atakachokivuna. Mtu aseme amina. Kanisa la Bwana tuseme amen. Hallelujah. Asante kwa wale wanainua ishara za mikono. Zaburi 100.
Zaburi 100, Zaburi 100, 126 verse number 5. Psalms chapter 126 is number 1, number 5. Nimesema aje sasa hapo? Zaburi 125, 26, 126, mstari wake ni wa 5. Psalms 126 mstari wake ni wa 5. Kimbia hapo. Haya, niko hapo mimi. Ukifika sema nimefika, ama ukifika uandike. Rosemary Mbugua, God bless you. Ukifika Zaburi 126 verse number 5, andika hapo. Hallelujah. Ukifika ni sawa. Nitasoma sasa kama umefika. Nataka nione watu wote kama wamefika hapo. Sitaki maneno haya muyasahau milele. Sitaki muyasahau milele maneno haya. Maandiko inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ndio. Na ushike hapo na uzingatie. Ushike hapo na uzingatie. Utakatifu unapandwa kwa machozi. Maana ni lazima ujikane na ukane raha za kila aina, uache na fitina za kila aina, uache dhambi. Na kuacha dhambi sio mchezo. It is not a joke. Kuweka dhambi chini na kusema nimeweka dhambi chini, that is not a joke at all. Lucy Murray, ulipokana mwili uliingia katika roho, na kwa hivyo ulipopanda katika roho, kuzingatia wokovu si jambo rahisi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo najua tunapanda sana katika machozi, tunajinyima raha. Wewe ni ndugu uko hapa, wewe ni mchungaji, unaona dada ni mzuri, ana mapaja mazuri. Ndio, wewe ni mwanadamu, haujafika mbinguni, wewe sio malaika, lakini kwa sababu umepandwa katika roho, wewe hauna haja na yale mapaja. Unayapita tu unasema, hey, tiga nĩ kũhonokio nĩ Ngai, icio ciero nĩ ciagĩra mũno. Ithe tiguo? Ithe ti mũtũrĩre wa kawaida ũcio. Wanadada wale mko hapa, unapita na lindume unaona, hey, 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 hey. Wacha nikwambie, huwa natafuta ndume kama hiyo, lakini kwa sababu nimeokoka, wacha tu moyo wangu na utulie. Hilo ndume hata likanichokoza sitaki. Sisi ni wanadamu na tunaishi katika hayo maisha. Jina la Bwana litukuzwe. Niliwaambia watu kanisani, msifikiri hatuonangi watu warembo. Mutigecirie ati tondu ndi muhonoku, ati tondu ndina kora, ati tondu nihunjagia, ati tondu ndina, nituonaga andu athaka na nitũĩ indo njega ona ithuĩ. Hata sisi tunajua vitu mzuri. Niki ũranjĩra? Lakini tofauti yetu sisi tumepandwa katika roho. Mazuri tunayoyaona hayatawaisha. Bobby Mwangi, najua unaonaga dada, unaona hey, we, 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 we. Ocio ni agira. Zwazi Mary James, najua unaonaga unasema hey, we, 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 we. Hiyo kifua naweza taka nionje hiyo kifua. Wacha sema ukweli. Kwa nini udanganye? Tiga gwitua ati uraraga iguru ugoka thĩ ati ndwĩciragia maũndũ ta mau. Wĩciragia mũno. Mimi najua unafikiriaga sana. Kwa nini Daudi aliona ako na wanawake wengi wengi wengi, anaona mke wa Uria? Mutumia wa Uria arĩ mũthaka taki. Go read the Bible. Arĩ mũthaka, arĩ airĩtu arĩa maihũrĩtie kũihũria. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi akaona, hey, hata nikiwa mfalme na niko nao wengi hii, hii kitu sijawahi patana nayo. Shida yake yeye alishindwa kucontrol. Akasahau, yes, I am a king na nimepandwa katika roho. Utakapojikumbusha nimepandwa katika roho kila wakati na kila dakika, kila nukta na kila sekunde, utakapojua hivyo, utakapojua hivyo, jina la Bwana litukuzwe. Utapanda katika roho na utavuna katika roho. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kwa nini mimi nasemanga hapa kwa ofisi hii mwanadada hawezi ingia peke yake? Kwa sababu mwanadada anaweza kuja hapa Anione aseme, oh, hii ndio natafutaga, this is my type. Na amekalia pale vitoke ni andũgĩire na mumunya kanua. Ni lazima ukiona unakumbuka umepandwa katika roho, na ni lazima ujinyume mambo haya, na utakapojinyuma, ninakwambia utavuna katika roho. Utavuna, utapanda katika machozi, utapanda katika kujinyuma. Utasimama mbele za Bwana kumwambia Jehova, kumbuka nilijinyuma raha, niliona watu walio wazuri, niliona wasichana wazuri, niliona maridadi, niliona wanaume six pack, lakini Mungu nikakumbuka nimepandwa katika roho. Kile ambacho utakivuna ni furaha isiyolinganishwa na yale ungeyafanya. Atukuzwe Bwana. Jina lake liinuliwe Mwokozi. Can somebody say amen? Can somebody say hallelujah? Jina la Bwana litukuzwe. Usiseme ya kwamba kwa sababu uliokoka ni macho ilipotea. Hakuna mahali macho ilipotea. Macho yako haukuombewa ikaenda ukabadilishiwa ukapewa ingine mpya. Uliombewa ule utu wa kale ukatoka ukaingiwa na Roho Mtakatifu, lakini macho yako ni yale yale. Zaidi ya kuwa na haya macho, unakuwa na macho ya roho. Bwana asifiwe. Adana Fasil, najua unapita kwa barabara, uko kwenyu hauoni kwa sababu wanavaa buibui. Jina ambalo litukuzwe. Isaac Kanjao, kwa sababu wewe tuko na wewe hapa Kenya. Martin Kariuki, najua wewe uko kule Marekani, kule wanavaa vile wanataka. Maggie Dumbleton, najua kule wanavaa vile wanataka. Najua mimi najua vizuri Martin Kariuki. Najua vizuri sana Isaac Kanjao, wakati unabeba na pikipiki, unaonaga msichana unasema yes. Unaangalia mguu unasema yes. This is Michelin Sport with one year guarantee. Mguu haina kilema. Mundu hana kari itumbĩ akomereirio rĩigana rĩa nyaga akiuma itumbĩ ndarĩ handũ ekarema, ahana we masepetu. Lakini katika mwili, na hayo ndiyo mambo yatakayofanya tutapewa taji na uzima. Wala tulivumilia ya mwili, tulipanda katika machozi. Maana kujivumilia ni kung'ang'ana. True or false? Kujivumilia ni kung'ang'ana. Jina la Bwana litukuzwe. Unakumbuka umeokoka, uko kule Gulf, haujawahi onana na mwanaume. Sio kwamba hauwezi ukatenda dhambi, sio kuchokozwa hauchokozi. Unakumbuka ndani yangu niko na roho. Hata Ibrahim Khalif anapokuchokoza nasema hapana. Akili ingine inakwambia ama hizi nimekaa sana bwana. Nimekaa sana ama nikubali Ibrahim Khalif. Ama nikubali huyu Hussein Muhammad. Hussein Muhammad ama nikubali yeye. Wale wasichana mko hapa. Najua tu mnachokozwa wale wa Gulf. Najua unachokozangwa na Khalif Muhammad, najua unachokozwa na Hassan Wario. Wanakuchokoza kweli kweli. Najua wanakuchokoza. Nakwambia kale kale kale. Lakini unakumbuka. Unakumbuka umepandwa katika roho. Unasikia watu wanasema hapo sisemi kitu. Tuongee ukweli, Jenny Kanuthu. Mimi najua unachokozwa. Najua unachokozwa. Na unaambiwa utapewa riadha. Nakwambia nitakupa riadha. Na wewe kale kale riadha Ken, riadha Ken, riadha Ken. Riadha Ken Skodof. Unaona kweli nina pesa? Kando na hata pesa, hata bure naweza fanya hicho kitendo kwa sababu pia mimi nina mwili. I am not a virgin. Haya mambo niliyazoea. Ninatamani maana nina mahitaji ya kimwili. Ai, unasema hapana, kesho mimi, kesho Khalifa akinichokoza ninaenda. Goja kesho Muhammad akuje. Goja kesho huyo Hassan akuje. Goja huyo Abubakari akuje, nitaenda. Wakati unapoenda kulala unasikiliza hapana, roho anakunenea.
Unakumbuka katika ndoto, kumbe nimeokoka, kumbe nilipandwa katika roho. Haya ya mwili yanataka tu niufurahishe, nikuwe tu guilty kila mara, kila wakati sipati kuomba. Ninapoenda kuomba nakumbuka kuna kitendo nilifanya. Unakumbuka niko katika roho. Endelea, endelea kuzingatia na kupanda katika roho. Endelea kupanda katika machozi, ndugu yangu, dada yangu, utavuna. Praise the name of the Lord. Kataa ya mwili, maana tulisoma na wewe katika vitabu tumesoma, tulipanda na wewe. Hata saa hii kuna mwingine anachokozwa, saa hii tunaongea hapa, anaendelea kusikiliza Injili, message inaingia, naingia kale kale. Saa hii, sio kesho, saa hii tunaongea na wewe hivi, kuna message inaingia hapo kwa message ting, unaiondoa kwanza usikilize Injili. Huyo kalifu anakuja, nimekukataza, usikubali, usikubali kutoka katika roho. Kile unachokipanda ni mbegu na ni wewe utakachokivuna. Amen. Na shetani huo ndio mpango wake. Kile ulichopanda kwa miaka mingi, umekirimia, umezingatia, anataka tu ukiharibu kwa siku moja. Am I teaching? Kwa hivyo maandiko ikasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, achukuapo mikanda yake. Unasikiliza hapo? Unasikiliza? Utarudi kwa miganda ya furaha kwa kile ambacho utakachokivuna. Ninawaombea wadada mlio hapa, nawaombea ndugu mlio hapa, tuzidi kupanda katika roho, na katika roho tutavuna. Tusome andiko la mwisho, tusome andiko la mwisho kwenye kitabu cha Hosea, Hosea 10 mstari wa 12. Kimbia hapo. Najua hapo mnasema pastor umetuingilia. Si ndio mnasema? Najua hapo pastor watu wanasema ai pastor kwani yuko hapa nyuma ya mlango? Eh? Lakini wanasema hivyo. Eh? Lakini wanasema hivyo. Sema ai kwani pastor uko hapa nyuma ya mlango? Ai mchungaji. Lakini wananiita ai mchungaji. Mchungaji kwani uko hapa nyuma ya mlango? Tuko Hosea, tunaenda. Hebu tuende Hosea. Kimbia Hosea, kimbia Hosea, tunataka tumalizie hii maneno. Ikai Hosea yulile. Hosea ndio hii hapa. Kwa hapa karibu na Yoeli. Kwa hapa karibu na Yoeli. Hosea tumesema Hosea. Tumesema Hosea 10 mstari wa 12. Kama ukifika hapo niambie. Yoeli zimepakana na Hosea. Najua wengine wanatafuta hapo Hosea. Hosea chapter number 10 and verse number 12. The Bible is telling me very clearly. Jipandieni katika haki, vueni kwa fadhili, uchimbieni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumfuatia Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Zidi kupanda, maana Mungu yuko karibu kuja na kunyeshea mapando yako ya utakatifu, ayanyeshee haki. Zidi kulima katika udongo wa roho, maana katika udongo wa roho unapochimbua na kulima na kuweka mbegu za utakatifu na kuweka mbegu za kumwogopa Bwana na kuweka mbegu za kutembea katika taratibu za roho, atakuja na kunyeshea mapando yenu.
Turudie, turudie. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbieni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Tutafute Bwana, maana anakuja hivi karibuni na kutunyeshea haki, haki tuliyoizingatia, haki tuliyoitafuta. Jina la Bwana litukuzwe. Na najua atatenda kwa sababu ni mwaminifu. Ni wangapi wamejiandaa kupanda katika roho? Ni wangapi wamejiandaa kuanzia leo? Mioyo yenu ambayo ni shamba, mtatoa mahali mlikuwa mmepanda katika mwili, mtatoa na kupanda katika roho. Ninawaombea tukapande katika roho. Kanisa la Bwana, ninawapenda sana. I love you so much. And my prayer is, kila mmoja wetu anayesikiliza injili hii, wale wa mchana, wale wa saa 9 asubuhi, ninaomba ombi moja. Ombi langu ni moja. Ombi langu ni moja, ya kwamba tutapata taji, tutavikwa uzima, tutaingizwa kwenye gara la Bwana la wale watakaoitwa washindi. Are you one of them? Is your heart willing? Is your heart willing, Mary Njoki? Is your heart willing, Quincy Kim? Is your heart willing, Maria Moraya? Is your heart willing, Prisa M. Jiro? Agiagi, is your heart willing kupandwa katika roho? Jirekebishe. Mungu wetu ni wa usamehe. Jirekebishe, ingia katika roho, wacha tuepuke dhambi, na kwa majira ya Bwana, kwa wakati ufaao, tutavuna yaliyo mema, maana hayo hayo ndiyo tuliyoyapandia. Mtu aseme amina. Maana hayo hayo ndiyo tuliyofanya nini? Hayo hayo ndiyo tuliyoyapandia. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana wabariki na Bwana watende mambo mema. Bwana awafariji, ainue mioyo yenu, ainue akili zenu, ainue mawazo yenu, awafariji, awatende mema, awatende makuu, kwa sababu ni Mungu awezaye. Sema amen. Nataka tuombe. Kuna wimbo unasema, rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai ndahoya ngakorwo ndi ũmwe, rĩrĩa theru makaingĩra. Oh, when they say, oh, when they say. Eh? Hapo pengine sijui. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Najua ulikuwa umeliandaa ukiwa na makusudi mema juu ya maisha yetu. Uzidi kutubariki, uzidi kutunenea, uzidi Mungu wa majeshi kutupanua akili zetu na hata mawazo yetu. Wacha neno lako likazama ndani ya mioyo. Baba ukatuhudumia, Baba ukatunenea, Jehova ukaandamana nasi, wema wako, ukuu wako Jehova zikatutosha. Achilia neema, achilia kibali, achilia utukufu juu ya kila mmoja wetu. Tunangoja nguvu zako, tunangoja uwepo wako, siku ambayo Bwana ni ya kulipwa machozi tuliyomwaga wakati wa kupanda utakatifu, machozi tuliyopanda wakati wa kuzingatia neno lako. Tuongoze, tuinue, tubariki. Jehova Jire, ututende makuu kwa sababu ya utukufu wa jina lako. It is in the name of Jesus tumeomba na hata kuamini. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa sauti ya kubwa na yenye kishindo, na utabarikiwa. Wale tumeshiriki nao YouTube, God bless you so much. Sema amen, amen, amen. Nambari yangu ya simu 0720 247 136. Barikiwa, Mungu akutende mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu. Haleluya.